We have a staff number? Yes.
Ni hatua ya kutambua idadi kamili ya wafanyikazi katika kaunti ya Narok. Gavana Patrick Ole Ntutu akisema kuwa serikali inalenga kufahamu idadi kamili ya wafanyikazi kama inaambatana na takwimu walizo nazo, kazi wanazofanya, uwezo wao katika kazi hizo na pia kubaini idara zinazohitaji kuongezwa au kupunguziwa wafanyikazi katika kaunti hiyo.
This exercise will aid the verification and evaluation of the number of staff employed by the county government of Narok. The biometric registration will establish how many people are employed by the county government, what jobs do they do, their suitability for the jobs they do, and whether or not there are positions that have inadequate or excessive number of staff.
Gavana Ole Ntutu alisema kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kuwezesha serikali ya kaunti kupanga bajeti ambayo kwa sasa inasimamia asilimia 34 ya mishahara kwa wafanyikazi na pia itasaidia serikali ya kaunti kupanga kazi kulingana na ujuzi wa kila mfanyikazi ili kuimarisha huduma kwa wananchi.
The registration is necessary to guide the government on reducing the wage bill. Currently, the county government has a wage bill that takes about 34% of the government budget. The law set the limit of 35%, which therefore means we are only 1% below. The registration will help the government increase efficiency by ensuring we match jobs with skills so that the most suitable staff are deployed where they will be most effective. The registration will help the government eliminate wastage of resources by identifying areas that our payrolls can be downsized. The registration will enhance the government fights against corruption and theft of state resources by identifying ghost workers.
Shughuli hiyo ya kutambua idadi ya wafanyikazi katika kaunti ya Narok inaendeshwa na kampuni moja ya kimataifa inayojulikana kama Haguemount ambayo ina tajriba katika kuendesha kazi hiyo.
The registration will be done by an outside professional human resource team of experts. It will involve a mandatory face-to-face meeting with every staff member and verification of employment records of individual employee. Several actions will be taken against those who fail to physically avail themselves.
Caro Christopher, Undugu TV.